Swala kama hili la mwezi na mengine kama haya yanapofikia hadi au daraja ya kugawanya Waislamu wanaoishi katika mji mmoja, sehemu moja ya nchi, na wakati mwingine hata katika mtaa mmoja, basi bila shaka linakuwa ni swala ambalo linahitajia Waislamu kulizingatia. Maana ile ikhtilafu inayozungumzwa na Waislamu na wanazuoni ni ikhtilafu ya miji. Mfano, kuna nchi ambayo itakuwa imefunga kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi, kisha jirani au baada ya nchi kama mbili jirani kutokea nchi nyingine ambayo isifuate mwandamo wa ule mwezi. Hii ndio ile ikhtilafu ambayo inazingatiwa na wanazuoni katika masala kama haya. Lakini itokeapo ikhtilafu ya kwamba Waislamu waliopo katika mji mmoja na sehemu moja ya nchi na wanazungukwa na mipaka ambayo yanawakusanya wote pamoja, bali hata kitongoji wakati mwingine ni kimoja na mitaa, bali hata katika nyumba moja pia unaweza ukaona hii ikhtilafu inadhihiri. Ndani ya nyumba moja watu wanaishi pamoja, lakini pengine pana familia mbili na saa nyingine hata familia moja, kila mmoja akabuni msimamo wake. Sasa ni kweli na ni sawa masala haya yanakwenda kwa mujibu wa sheria na misingi na kaida za kisheria pamoja na makusudio ya hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala au la? Yani itakuwa ni sawa kwamba Waislamu wamekhtalifiana kiasi hichi kutokamana na tu kwamba masala ya mwezi ni masala ya ikhtilaf.